Tuna mwana mpotevu aliyeomba urithi kwa baba yake akasafiri nchi ya mbali. Ilipofika hatua akatafakari sana moyoni mwake, akasema nitarudi kwa baba. Na baba yake alimwandalia sherehe kubwa. Leo yupo mwenzetu ambaye ameamua kurudi kwa nani?
Naitwa Nasibu Zuberi Chamajaa, mwenyeji wa mtaa wa Oysterbay, kata Msamala, kwenye manispaa yetu ya Songea. Sasa mimi nilikuwa chama cha wananchi CUF, nina zaidi ya miaka 15 niko chama cha wananchi CUF. Lakini kinyadhifa ndani ya chama cha wananchi CUF nilianza toka ile ngazi ya tawi, nikafika kata, nikafika wilayani na hatimaye nikawa mjumbe wa mkutano mkuu taifa chama cha wananchi CUF kutoka wilaya ya Songea mjini. Mpaka hivi ninazungumza na nyie, nafasi yangu kule nilikokuwepo ndio ilikuwa hiyo, mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF. Lakini toka juzi nilikuwa nimestopu hizo nafasi zangu zote zilizoko chama cha wananchi CUF, nikasema sasa ninajiunga na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nikiwa hapa ndani nimepokea SMS kutoka kwa dada yangu, baba mmoja mama mmoja, Rehema Lwena, sijui yeye ni nani, hata sielewi. Ananiambia hata siamini kama wewe umeingia. Dada, mimi nimeingia na ndo niko Chama cha Mapinduzi. Ombi langu, ombi langu, ndugu zangu wana CCM, naomba mnipokee. Nimefarijika, nimemwona ndugu yangu Msafiri, tumepambana sana na chama cha wananchi CUF. Nimefarijika sana. Ndugu zangu wa kata Msamala, tawi la Msamala, Mheshimiwa Sadala, Mheshimiwa Shabani, waheshimiwa wengine wote, dada yangu, naomba mnipokee, naomba mnilee, naomba mnikuze. Lakini kwa idhini yako Mheshimiwa Katibu, niseme jambo moja. Akitokea mpagani amejiunga na dini fulani, dini yoyote, Ukristo ama Uislamu, wale waumini wa dini ile wana jukumu la kumfundisha dini yule mpagani, wana jukumu la kumfundisha misingi ya dini aliyoiendea, itikadi, mila na namna ya kuishi kwenye dini ile. Ndugu zangu, mimi nimetoka upinzani, nimekuja CCM. Mna jukumu la kunifundisha nini CCM. Mna jukumu la kunifundisha kuishi ki CCM CCM. Na mimi niko tayari kufundishika. Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Naitwa Isa Abdallah Chamajaha, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Songea mjini, lakini tuliompokea sio muda mwingi hapa ni mdogo wangu, baba mkubwa na baba mdogo. Sio ndio imekuwa ni sababu ya yeye kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa ni mdogo wangu, baba mkubwa na baba mdogo, naye ni baba kwenye familia yake, kwa maana ana mke mmoja na ana watoto wasiopungua watatu. Ni mtu ambaye anajitambua na anauelewa. Lakini kwa kazi ambayo wajumbe mliifanya mwaka jana, kama sikosei, kwamba Songea Girls kunipatia nafasi ya kuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, nikasema ngoja nianze kufanya kazi kwa wale ambao nilikuwa nao kule tulikokwenda kupotea. Kama ambavyo katibu amesema, Songea upinzani sasa basi, ni uhakikishie katibu wa kata Msamala, upinzani sasa Msamala basi. Kwa hiyo mimi niseme tu katibu, kwa huyu ndio alikuwa anatusumbua, huyu ndio alikuwa anatusumbua, lakini ukibri nilimpatia mimi, ndio alikuwa nikisumbua, naye akawa anavaa viatu vyangu. Nikamwambia mdogo wangu, mimi nimeshaondoka huko, wewe utabaki na nani?
Kwa kweli akatafakari na akafanya maamuzi kubwa kabisa, anayakubali yote anayoyafanya kamanda wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa wilaya na wajumbe wote ambao tumeingia kwenye mkutano huu, kama nilipokuwa mimi nawathibitishia tena, sikubushia kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Niliingia kikweli kweli na matunda yake ndio haya. Kwa hiyo naomba tu uongozi wa wilaya, kwa maana mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi na wajumbe wa kamati ya siasa, huyu bwana ana watu wake kule wengine wengi mno, na hata leo wakati nakuja huku tulitoroka, yaani kama tungetembea barabarani naamini humu msingetosha. Kwa hiyo katibu wa kata kule, huyu bwana ana watu wengi, naomba lifanyike kama hili lilofanyika hapa hadharani.